Al Kheri Online TV.
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni nashukuru ndugu wa waandishi wa habari, nichukue fursa hii kwa kumuunga mkono Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakari bin Zuberi bin Ali Mbwana kwa yale ambayo aliotuhimizia kutokana na hali ya mmomonyoko wa maadili katika dunia yetu hii. Tunamuunga mkono katika hii kadhia ya hivi sasa ambayo ya utovu wa maadili mabaya katika jamii na hasa hili janga la ushoga na kadhalika. Dunia kwa kuwa haina utaratibu wa kumfuata Allah Subhanahu wa Ta'ala, niungane na Mheshimiwa Mufti kulani jambo hili lisiwepo na lisiendelee, na wasituhimize watu. Sisi kama Waislamu tuna maadili yetu na taratibu zetu. Katika sura ndogo miongoni mwa sura za Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema lakum dinukum waliyadini, na dini ya Allah ndio dini tukufu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na dini aliyotuletea sisi kupitia kwa mitume yake, na vile vile kuna na vitabu vyake vya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vitabu hivyo vyote haviruhusu kabisa jambo hili la ushoga. Kwa hiyo tuwaase, tuwaombe jamii na huo ulimwengu wasitulazimishe kutuharibia maadili yetu. Kwa hiyo na katika jumla jambo hili la kishoga, si hao tu, hata wale mabasha nao vile vile wote wanashiriki katika jambo hili, wasiwepo. Na sio hapo tu, hata katika jamii zetu ambao wanandoa na kadhalika, kuna wengine wanafanya hivyo. Wasifanye jambo hilo, ni haramu kuwaendea watu kinyume cha maumbile. Nishirikiane na Mheshimiwa Mufti katika kulana jambo hili tukiwa kama ni wana Temeke, na nimuombe Mheshimiwa Mufti anaweza atupe muongozo wa aina yote baada ya kulani kwetu, lakini lazima tumuelekee Mwenyezi Mungu kwa kuomba dua, hasa kwa kutumia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Yeye mheshimiwa anaweza kutupangia vyovyote. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atuondoshee jambo hili na awajalie watoto wetu na vijana wetu waingiwe woga wa kutofanya jambo hili, ili Mwenyezi Mungu aturidhie. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inatosha?
Unaangalia Al Kheri Online TV.